Kuachana kwa KAJALA na Harmonize imekuwa ni story ambayo imeleta gumzo kubwa sana sasa hivi, na wengi wao wanaona kama Harmonize hana cha kupoteza baada ya kuachana na KAJALA. Wengi wao wanamlaumu KAJALA kwa nini aliweza kukubali kurudiana na Harmonize, na sasa hivi wanakwambia KAJALA ndio mwenye maumivu makubwa zaidi kuachana na Harmonize. Amejizalilisha zaidi baada ya kuachana na Harmonize, na ndio maana mpaka sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii utamuona Harmonize hana wasiwasi hata kidogo, anapiga show zake, anakutana na watu tofauti tofauti, lakini KAJALA anaona aibu hata kutoka nje. Kwa nini amejizalilisha kwa mara ya pili baada ya kurudiana na Harmonize? Hii imekaaje?
Sasa hayo mambo aliyataka yeye mwenyewe. Yule mama aliyataka yeye mwenyewe. Yule mama aliyatafuta haya matatizo. Yaani alilazimisha kutafuta matatizo. Hayo matatizo hayo kila mmoja, akina Rayvanny, akina Baba Levo, akina Mwijaku walimwambia bwana wewe huko usiende. Sawa, huko mipango hakuna. Sawa, lakini akawaona kama vile wapumbavu. Akawa hajamsikiliza mtu. Sawa, sasa vitendo alivyovifuata ndo hayo yaliyotokea. Yaani matatizo aliyoyafuata ndio hayo yaliyomtokea, kugongwa ngumi, kupigwa ngumi, sawa, kisha baada ya hapo kuondoka au kufukuzwa. Sawa. Na anafukuzwa, anaondoka pale pale kuna gari ambazo zilichukuliwa kwenye mashowroom ambapo zile gari kwa ni za kumvuta tu aonekane kwamba amenunuliwa magari. Sasa tunataka kujiuliza, kaondoka pale na gari mbili Prado, Land Cruiser kaondoka nazo. Tunataka kuziona Mwijaku, KAJALA tunataka kukuona unaendesha zile gari ambazo uliongopewa kwamba unapewa na Harmonize. Sawa eh? Maana wanawake bwana akili zao bwana wanazijua wao wenyewe bwana. Akili za wanawake wanazijua wao wenyewe. Sasa sisi tulikuwa tunajiuliza anachokifuata pale kwa Harmonize ni kitu gani? KAJALA anachokifuata kwa Harmonize ni kitu gani? Tulimwambia usiende kwa Harmonize, hamna mipango kule, hakuna kitu. Sawa. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza mmekorofishana kutokana na kutaka kumwokota mwanao. Mwanao kakuonyesha mameseji ambayo alitumiwa na babake mdogo. Sawa? Ukaona hafai tena, na maana alikuwa anamtongoza mwanao. Sawa? Ukaondoka. Umeondoka, umerudi tena kwa mara ya pili. Sasa hiyo ni akili timamu? Hiyo sio akili timamu bwana. Alikwenda kule kulingana na akili zake zinavyomwelekeza. Sawa? Sasa karudi kule kagongwa mangumi, sijui ametokea matatizo gani, sijui ma message gani kayaona. Harmonize anaambia kuna nini hapa sielewi, umerudi na mizigo gani? Nimepewa zawadi sijui na nini. Kaanza kumgonga, kamgonga ngumi mwanamke kaondoka. Sasa kaondoka, tunataka kuona kwamba kaondoka na yale magari yake aliyoambiwa kwamba amepewa. Tunataka kuona kwamba magari aliyosema kwamba amepewa kaondoka nayo. Sisi tunataka kuyaona yale magari yale.
Inaelezwa KAJALA anaogopa, anaona aibu hata kutoka nje sasa hivi.
Sasa anaona aibu gani? Atoke tu, kwa sababu akili si hana. Hana akili. Akili hana. Sasa kama hana akili alienda kule upande wa pili kama mwenda wazimu, anatafuta, anajifanya anatafuta hela. Kama kuondoka na fungu la hela, basi ndio ishatoka hiyo. Akae chini, aende akanatengeneza ma comedy huko. Akaigize huko. Yes, muigizaji bwana. Aende akaigize huko. Masa kuigiza alikuwa hayuko kwenye kuigiza, alikuwa kwenye mabongo flavor. Sasa kwenye bongo flavor, ang'ang'anie kwenye bongo flavor basi. Tuone manufaa atakayoyapata.
Eti KAJALA alikuwa na wivu. Alikuwa ameona Harmonize akichati na video vixen wake ambaye alimweka kwenye video. Inasemekana Harmonize ametoka na video vixen wake. KAJALA akaona meseji hizo akamind, inakuwaje video vixen ambayo unamuweka kwenye video yako unatembea naye?
Sasa yeye anafikiria mambo hayo, video vixen wake lazima achukue yule. Lazima agonge. Yaani iko hivyo automatically yani. Yaani wewe KAJALA unafikiria mambo ambayo kama vile hujayapitia humo. Sawa, wewe ukiwa na mwanaume wako ambaye ni msanii, unafikiria anatoka na wewe tu. Hawezi kutoka na wewe tu. Sawa, kuna vixen ambao ni madansi wake wale. Mmoja mmoja lazima akamate apige. Anakamata anapiga. Sasa ni wewe sasa, subira unayo, pumzi unayo, unaweza kuvumilia. Vinginevyo haiwezekani, ndio hivyo unakimbia sasa. Unaondoka. Ukiondoka yeye anabaki anafanya mambo yake. Anafanya mambo yake fresh nini safi. Hakuna cha kusema kwamba ataanza kudiscuss wewe, aanze kufikiria wewe. Haiwezekani yani. Yaani iko hivyo yani.
Ametoka na osgelo wake pia anempikia chakula Harmonize jamaa.
Lazima wagonge. Mimi sina kwambia yes msanii yule. Wasi wanakuja. Sasa kama wanakuja anafanyaje?
Kama wewe Bakari ndio ungekuwa nafasi ya Harmonize, ndio wewe pia ndio msanii, video vixen ambayo umeweka kwenye nyimbo yako ungepita naye?
Sasa wale wasanii wale
Kama ingekuwa ndio wewe, usizungumzie wale. Design tufanye kama ndio wewe ndio Konde Boy. Video Vixen ambaye umeweka kwenye ngoma yako mtoto mkali, unamuona kabisa KAJALA ingia hata kidogo hapa. Ungepita naye?
Unamgonga tu, utafanyaje? Unapiga tu. Sasa utafanyaje? Unataka kumwacha aende akapiga na kina nani? Wakati wewe unamlipa posho kibao. We fungu unamtilia fungu la maana. Unatamwachaje sasa? Utamwachaje sasa? Ndio sisi vijana tutafanyaje? Sasa kama wanakuja watu kama hao na una wife pembeni, wife inabidi awe mwanasubira bwana. Awe ambaye anaweza kavuta pumzi, anaweza katulia. Sasa KAJALA itakiwa atulie. Akigongwa ngumi arudi hapo hapo, akae hapo hapo, asinyanyue mguu kusema anaondoka. Kugongwa lazima. Yani ni formula yani baina ya mke na mume au mtu na rafiki yake, mtu na mpenzi wake. Lazima kuna ugomvi utatokea, unagongwa makofi. Ukigongwa makofi unatulia hapo hapo. Unaenda vile ambavyo unavyotaka uende mwanaume.
Okay, tuje kama ndo house girl sasa umemweka ndani anakupikia msosi. Umeona kabisa house girl sio kitoto mashallah. Vipi ungepita naye?
Hiyo haipingiki blaza. Hiyo haipingiki mkurugenzi. Haipingiki kabisa.
Bakari ulishawahi kuweka house girl nyumbani kwako?
Mimi sijawahi kuweka, mimi sina mzigo wa hela wa kumlipa usigelo fedha. Sijawahi kuweka, lakini akitokea ukiweka msaidizi nyumbani kwako yatakayotokea yatatokea hayo lazima.
Ukiweka. Kwa hiyo wewe ukiweka lazima utapita naye.
Sasa ukimweka kama huwezi, ukimweka mkali mzuri, lazima mlambe kidogo. Lazima mlambe kidogo. Utakachobaki unafikiria sasa, Mungu nisamehe katika hili, lakini lilishatokea. Kwa hiyo lazima, yani Harmonize hawezi kukwepa. Hatuwezi kukwepa sisi vijana kwa ujumla.
Kwa hiyo wewe ungelamba
Yani haina jinsi, yani wewe mchungaji, uwe shehe, linapotokea hilo kama wewe ni kijana, lazima utapita naye.
house girl wako twende.
Kabisa, lazima utapita naye, utamgusa kidogo. Yani hiyo lazima itokee. Sasa kwa Harmonize hatuwezi kumbebesha lawama.
Kwa hiyo unampongeza Harmonize hicho kifaa.
Yani mimi nasemaje kwamba anayetakiwa avumilie ile hali ni KAJALA, ndio itakiwa avumilie ule mpango, ile hali aivumilie, amvumilie Harmonize. Yani aendelee kuwepo. Yeah, of course.
Bwana, ni story nilikuwa nikipiga na Bakari wa WCB Wasafi kuhusiana na mambo mengi ambayo tumeyazungumza hapa. Sasa ili kikubwa, we mfuatiliaji namba 1 wa Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification yetu pale ambapo tutakuwa tukiposti vitu vyetu kila muda. Asante.